Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Now last week kuna hii news ambayo ilitoka in the US, and it is saying that there is a new medication ambayo imekuwa approved by the FDA, na hii ni medication ambayo inasaidia kuzuia makali ya HIV. Now what is going to happen ni kuwa assuming maybe unataka kujizuia na HIV, utapewa sindano moja for example January, kisha utangoja miezi 6, then utapewa sindano nyingine. Now katika hiyo duration yote unakuwa uko protected fully against HIV. Now hii sindano ni important na itasaidia watu wengi because hapo nyuma tumekuwa na ARVs. Now hizi ARVs zilikuwa zinafanya kazi tofauti, na in most cases ARVs zilikuwa ni lazima umeze kila siku. Yeah, so for example uko na HIV ama for example umeenda mahali na unashuku umelala na mtu na uko na HIV, ukienda hospitali utapewa kitu ambacho kinaitwa PEP, ya post exposure ama pre exposure prophylaxis, yeah. Now hizo tembe utapewa ni tembe karibu 60 ama 30, na ni lazima umeze on a daily basis, kila siku kila siku kila siku, na watu wengine walikuwa wanasahau, na it can be very difficult kama wewe sio mtu ambaye umezoea kumeza dawa kila siku. Now with this new medication inakuja na unameza, unadungwa sindano moja let's say mwezi huu, then the other sindano itakuja baada ya 6 months, and that means hiyo mwaka yote unakuwa uko protected. The question watu wengi watakuwa wanajiuliza ni itachukua muda gani ndio hizi madawa ama hii dawa iweze kufika kwa maduka, and probably itachukua muda, na pia the cost ya hizi dawa I believe itakuwa juu kidogo, so haimaanishi kuwa kila mtu ataziweza kuzitumia immediately. Hapana, it is gonna take some time, na pia at some point itafika point wenye wanaweza ku afford wataweza ku afford, wenye watakuwa hawezi ku afford hawawezi ku afford, na ukumbuke pia USAID iliweza kusimamisha kazi, so that is the situation. Anyway, thank you guys for watching. Ikiwa umefaidika na kitu chochote kwa hii video, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, na ikiwa utakuwa na maswali yote yawache kwenye comment section.